Haya, bismillah.
Umewashuhudia Young Africans walivyokipiga leo na JKT. Malalamiko makubwa ni condition ya uwanja. Kwako unakiri ndio sababu ya mchezo huu kumalizika kwa sare ama kutokuwa mzuri?
No, sare haijatokana sana na kiwanja kwa sababu ubaya au uzuri wa kiwanja hauendi upande mmoja. Ubaya na uzuri wa kiwanja unakwenda kwenye pande zote, sio? Na naamini kwamba JKT wamejiandaa. Young Africa wamekutana na timu tofauti na ile walioifunga goli tano kwa maana ya kiwanjani kwenye kucheza. Mwalimu nafikiri alifanya kazi yake vizuri na akawaheshimu Young Africa, akawatengenezea mpango kazi ambao Yanga hawakuutegemea maybe. Yes, to some extent kiwanja I agree kwamba hakikuwa kinaruhusu sana technicalities kufanyika, lakini sio kwa upande mmoja, kwa sababu kilikuwa hakichagui kwamba wakicheza JKT kiwanja kinakuwa kizuri afu wakicheza Young Africa kinaharibika. Sio kweli, kilikuwa katika standard ile ile, lakini utofauti iko kwenye mpango kazi tu kiwanjani, na maybe labda Young Africa walidhani it's gonna be easy tu kwa sababu si ndio wale tuliwafunga goli tano, lakini wenzao walikuja tofauti na game ilikuwa nzuri.
Ukiwasikiliza JKT wenyewe wanadai kiwanja kipo sawa kabisa wala hakijawabusu.
Si nyumbani kwao? Eh? Wewe nyumbani kwenu unaweza kusema kubaya? Nyumbani kwao, si ndio? Na hata huyo anayesema hapa pabaya kwa sababu ni sio nyumbani kwake. Kama ingekuwa ni kiwanja chao Young Africa wangesema ni kiwanja kizuri, si ndio? Lakini standard ya kiwanja up to you to let's be honest. Kwa mvua hizi Mbeya kukoje?
Zito.
Yeah? Young Africa wasingecheza? Wangecheza, si ndio? Wange complain lakini bado wangecheza. Na kama wangeshinda wangesema tumeshinda hivyo hivyo, lakini Manungu kukoje? Si ndio? Mwaka jana tumeshuhudia hata Simba wakicheza kwenye hali mbaya kabisa. Sawa. Kwa hiyo hii ni ndio hali halisi ya viwanja ambavyo vimepitishwa kwa ajili ya ligi kuu. So sometimes unapaswa kujiandaa tu. Nyinyi kama timu kubwa, kiwanja kina maji au kina matope, what next? Mnatakiwa muwe na viatu ambavyo vina stadi ndefu, mnakuja mnacheza pale mnaondoka. Ndio condition. Hata Ulaya sometimes viwanja vinakuwa kwenye hali mbaya na watu wanacheza wanaondoka. Complaints zipo, watasema tucheza kwenye kiwanja kibaya, sio na nini na nini, labda kiwanja wakati fulani hivi. I remember Chelsea ya Mourinho, Barcelona walikuwa kila wakicheza pale wanalalamika kwamba kiwanja Chelsea wanakifanyaje, sio kinakuwa kibaya, kinakuwa na nini, lakini wanacheza maybe wanapata matokeo, wasipopata matokeo wana complain. So hiyo ndo tabia ya timu kubwa, si ndio? I agree kwamba kiwanja kutokana na hali ya mvua hakikuwa kwenye ubora wa 100%, lakini ndo ushafika huko kiwanjani, what next? Unatakiwa kucomplain au kucheza kutokana na mazingira then upate matokeo mazuri.
Kucheza.
Yes, that's it.
Namna walivyocheza JKT, unadhani waliweza kuwadhibiti wapi Young Africans leo hii kutoka kufungwa tano mpaka kutoa suluhu ya bila magoli?
Mimi nimejaribu kuiona mechi kama vile Young Africa wakicheza na Mamelodi. Kila mmoja alikuwa anatamani, alikuwa anadhani kwamba Mamelodi watakwenda kufanya ile walk through, watawafunga tu Young Africa na kuondoka. Lakini Young Africa wakaweka surprise package kwa Mamelodi. The same kwenye game hii. Hata wao walikuwa wanajua hii ni walk through, lakini haikuwa walk through. Mwalimu amefanya kazi yake akawawekea surprise package kwa hawakutegemea hicho kitu, si ndio? Kwangu mimi nadhani kitu kilicho surprise ni mpango kazi aliokuja nao mwalimu Malale, na nilikuwepo mimi JKT wakicheza Tabora, nimekuwepo wakicheza Dodoma na nimekuwepo leo. Nafikiri wana improve sana, na kwao wao hii ni mechi ambayo alama moja hii inaweza ikawa imewasaidia sana. Unajua ukiwa kwenye mid table team kuna games unazi schedule kwamba hii ni game ya alama tatu na hii ni game ambayo tunatafuta alama moja, lakini tukipata tatu tutachukua. Hii ni game ambayo sidhani kama JKT walikuja hapa walikuja kusema kwamba tuwafunge Young Africa tupate alama tatu. Hii ni game ambayo schedule tukipata alama moja maana yake ni mission accomplished. Kwa hiyo kwao wao mpango kazi wao umetimia.
Jemedari, tuliona kwenye battle za 1v1 JKT wameshinda sana. Hata ile mipira ya kutupwa nyuma ya mabeki walikuwa wanaishinda. Unaweza kuwa ni uchovu kwa upande wa Yanga, sababu hata jana tulisikia mwalimu akilalamikia ratiba.
Yeah, maybe kwa sababu gani unajua, I agree na mwalimu. Yanga nafikiri wana ratiba ambayo kila baada ya siku 3 wanacheza mechi, sio? Hao ni human beings, ni binadamu hawa. Wanahitaji, kwa mfano leo wanahitaji kupumzika. Wanacheza Jumapili nafikiri, eh? Wanahitaji kesho wapumzike. Kesho ni Alhamis. Watatrain labda Ijumaa, Jumamosi kidogo hivyo wapumzike, Jumapili wana mechi, si ndio? Hawa ni binadamu, back to back, back to back. Watachoka tu na wana ratiba mpaka ya FA. Nimeona ratiba ya FA ya robo finali pia wanacheza. Kwa hiyo ni tabu kidogo, una wakati unamkubalia mwalimu, lakini pia mwalimu bado ana kikosi, watu wengi hawachezi, si ndio? Kuna games anaweza kubadilisha kikosi pia, ndio maana ya Kuwa na wachezaji na anasema atumie sio wachezaji 27, lakini watu wapo bado. Yes, I know Pacome kwa mfano na bado ana majeraha, lakini wako wakina Nkane wachezi, wako wakina Faridi kama leo ameingia, kwa bado ana nafasi ya kubadilisha kikosi na akapata matokeo mazuri, ila nakubaliana naye pia kwamba kwa ratiba ilivyo Young Africa wana feel hiyo uchovu, fatigue.